Moja kwa moja nikiripoti kutoka London, hii hapa ni DW24 Swahili. Hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania GERSONMSIGWA amesema kuwa serikali imefanya malipo ya awali ya shilingi bilioni 212.95 kwa ajili ya ndege tano, ndege kubwa mbili za masafa ya kati mbili na bombardia ndogo moja, pamoja na malipo ya bilioni 50 kwa ajili ya mradi wa kufufua umeme katika bwawa la Julius Nyerere. Kauli hiyo ameitoa hii leo Septemba 4, 2021 wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, pamoja na kupokea na kujibu maswali ya wananchi waliokuwa wakipiga simu. Serikali imefanya malipo ya awali ya shilingi bilioni 212.95 kwa ajili ya ndege tano, ndege kubwa mbili za masafa ya kati mbili na bombardia moja. Pia serikali imefanya malipo ya bilioni 50 kwenye mradi wa reli na bilioni 50 kwenye mradi wa kufufua umeme wa Julius Nyerere, amesema GERSONMSIGWA ambaye ni msemaji wa serikali ya Tanzania. Kwenye habari nyingine, Wizara ya Afya imepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hii inayozunguka mitandaoni kuwa mtaalamu wa afya katika kituo ambacho bado hakijatambuliwa amemshona mgonjwa jeraha kisha akalifumua kwa madai ya kuwa mgonjwa huyo hakuweza kulipia gharama. Ikiwa hili limetokea nchini Tanzania, basi ni ukiukwaji mkubwa wa huduma za kitabibu. Hivyo wizara inaomba wenye taarifa za wapi huku au kituo gani wawasilishe mara moja kwa namba ya huduma ya mteja ambayo ni 199 ya Wizara ya Afya, au watume ujumbe mfupi kwenye namba ya Waziri wa Afya ambayo ni 07534124 191. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili.